J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Another time kwenye Sport Info leo ikiwa ni tarehe 29 Novemba 2023. Karibu sana kwenye Sport Info. Subscribe kwa rafiki namba moja ya burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Leo nataka tukauangazie mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Ahly ambao utachezwa siku ya Jumamosi pale Lupaso Benjamin Mkapa. Mchezo ambao mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wamemisi furaha yao baada ya kuchabangwa dhidi ya CR Belouizdad au Shabab Riyadh de Belouizdad ya pale nchini Algeria. Sasa wanataka alama tatu za muhimu nyumbani. Tunaenda kuangalia madhaifu ya Dar es Salaam Young Africans na ubora wao uko wapi, madhaifu ya Al Ahly kutoka pale Cairo Misri na ubora wao uko wapi. Lakini fahamu hesabu kali kwa Yanga ni kuhakikisha inaibuka na ushindi kwenye mchezo ujao dhidi ya Al Ahly ya pale nchini Misri kwenye uwanja wa Mkapa Jumamosi. Yanga itakuwa mwenyeji wa bingwa huyo mtetezi kwenye mchezo wa pili wa makundi, ambapo kwa namna yoyote wanapaswa kushinda ili kufufua matumaini baada ya kupoteza ugenini dhidi ya CR Belouizdad au Shabab Riyadh de Belouizdad CRB bao 3-0 pale nchini Algeria, huku Al Ahly akiibuka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Medeama kutoka pale nchini Ghana. Sasa Yanga imekuwa na kikosi bora kwenye michuano yote kwa misimu miwili hivi sasa. Msimu uliopita ilifanikiwa kufika hatua fainali ya shirikisho Afrika ikiwa imevuka vigingi vikubwa. Ubora wa Yanga upo kwenye maeneo mengi, lakini kasi yao uwanjani, ubora wa safu ya ulinzi na aina ya kumiliki mpira ni jambo ambalo lazima liwape hofu kubwa sana Al Ahly, ambao mara ya mwisho walitua hapa nchini mwezi uliopita tu na kutoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya Simba Sports Club wanalunyasi. Sasa fahamu hivi, pamoja na Yanga kulala kwa mabao matatu dhidi ya CR Belouizdad, lakini inaonekana kuonyesha ubora hali ya juu, jambo ambalo linaweza kuwapa ushindi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Tuendelee tukaangalia rekodi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans kwenye dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly. Msimu uliopita ukiachana na mechi ya USM Alger ambayo Yanga ilipoteza, Yanga haijawahi kupoteza mchezo wowote kwa Mkapa. Ikiwa ilifanya vizuri kwenye mechi zote za shirikisho, hadi sasa haijapoteza mchezo wowote kwenye uwanja huo, uwe wa ligi kuu au mchezo wa kimataifa kwenye msimu huu. Lakini kwa upande wa Al Ahly, mara ya mwisho Al Ahly ilipoteza bao 1-0 dhidi ya Yanga hapo hapo Benjamin Mkapa. Tunakumbuka katika historia bao la kichwa la aliyekuwa nahodha Nadir Haroub Cannavaro kwenye mchezo ambao walionekana kuwa wanaweza kuibuka na ushindi wa mabao mengi sana Al Ahly, lakini ushindi huo ukawa wao ndio wamefungwa, na hii rekodi Yanga wanaweza kuirudia tena na wakatengeneza rekodi na kuiheshimisha klabu yao. Na katika michezo 10 ya jumla ambao wamekutana Al Ahly wameshinda 6, Yanga wameshinda mchezo mmoja na sare zikiwa 3. Tuje tuangalie kwa upande wa mfumo. Mifumo mikubwa miwili Al Ahly wanayotumia ni 4-3-3 na ule ambao Yanga wanatumia ni 4-2-3-1, wakitegemea wanakutana na timu ipi. Ilipokuja nchini mwezi uliopita kucheza dhidi ya Simba kwenye ufunguzi wa mashindano ya African Football League, walitumia mfumo wa 4-2-3-1, ambapo pia walitumia wekundu wao wa Msimbazi tena kwenye mechi zote mbili. Endapo Al Ahly wakitumia mfumo huo kwa Yanga, itakuwa ni ngumu kwao kushinda kutokana na wachezaji wengi wa Yanga kuwa na kasi zaidi wanapocheza kuliko Al Ahly. Al Ahly wakiwa ugenini hawatangulizi sana kushinda, hucheza asilimia 60 pekee, wakitegemea ubora wa mpinzani huku wakitumia silaha kujiangusha, kulala na kupoteza muda ili kupata sare, jambo ambalo linaweza likawasaidia Yanga ambao kwenye nafasi tatu ambazo wamekuwa wakizipata basi mbili lazima wazifanyie kazi vizuri au wakumalize. Sasa twende kwa mastaa hatari zaidi. Al Ahly mara nyingi wamekuwa wakitumia watu watano hatari ugenini ambao ni Reda Slim, Imam Ashur, Percy Tau, Salah Mohsin ambaye mara kwa mara amekuwa akipishanishwa na Mahamud Kaharaba ambao mmoja wao huwa mshambuliaji wa mwisho. Hata hivyo Yanga wanaweza kupambana nao kwa kuwa ana safu bora ya ulinzi pamoja na kiungo. Pamoja na kuruhusu mabao mengi ugenini, lakini fahamu kwamba Yanga wamekuwa na ubora kwenye ulinzi wakiwa wanamtumia zaidi Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Joyce Lomalisa na Kouassi Yao, huku eneo la kiungo wakiwategemea zaidi Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli ambao wamekuwa bora kwenye michezo mingi. Upande wa safu ya ulinzi Al Ahly au mabeki wao, Yanga inatakiwa kulazimisha Ahly kufanya makosa ili watumie makosa ya safu yao ya ulinzi ambayo inaruhusu mabao kama wakipata pressure. Kwenye mechi zao tatu za kimataifa Afrika msimu huu Ahly imeruhusu mabao 4, ambapo matatu kati yao wameruhusu dhidi ya Simba. Mchezo wa mwisho Ahly walipoteza ule wa ugenini dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, ukiwa mchezo wa marudiano nusu fainali ya African Football League ambao uliwatupa nje ya mashindano hayo. Tuje moja kwa moja kwenye udhaifu wa Al Ahly. Fahamu kwamba Al Ahly wanatumia mabeki wa pembeni kupandisha mashambulizi yao ambao ni Mohamed Hani, lakini mtu hatari zaidi ni Ali Maalul ambaye anacheza beki wa kushoto. Maalul ni mjuzi wa kupiga krosi kali, lakini pia ndio mpigaji wa mipira ya adhabu ndogo na hata mpigaji wa kwanza wa penalty wa timu hiyo, ambao hawa wote wawili Yanga akitumia nafasi wanaweza wakapata ushindi kutokana huwa wanapenda kupanda zaidi na kuacha mianya kwenye nafasi zao. Lakini pia pale kati kuna ndugu yake Djigui Diarra, raia wa Mali. Kama kuna mtu ambaye safu ya Yanga kiungo haitakiwi kumwacha huru, basi ni Aliou Dieng, raia wa Mali, ambaye anacheza timu moja na kipa Dar es Salaam Young Africans Djigui Diarra. Dieng anajua kubadilika bwana, anasaidia katika ukabaji na hata kupandisha mashambulizi. Viungo wa Yanga Mudathir Yahya na hata Khalid Aucho wanatakiwa kufanya kazi kubwa sana katika eneo hili. Hayo ni baadhi ya madhaifu na ubora wa vilabu vyote viwili kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na Al Ahly ya pale Cairo, Misri. Niambie, siku ya Jumamosi kwa Mkapa unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani? Yanga akiwa katika ubora mkubwa na anataka mechi zote tatu za nyumbani apate ushindi, yani kupata alama tatu, ina maana anataka alama 9. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Maoni yako ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024 na nafasi za kuhamia pia. Shule ina mazingira mazuri kabisa, tulivu, lakini pia na mabweni ya kisasa, walimu wenye weledi ambao wanamwezesha mwanafunzi kufaulu kwa 100% masomo ya sayansi, biashara na sanaa. Lakini pia shule hii ndio namba 1 kutoa masomo ya ziada, ndio nyumbani kwake. Kilimo, biashara na somo la muziki, lugha ya Kichina pia yanatolewa shuleni hapo. Fomu zinapatikana Msimbazi Center na interview tayari zimeanza, zinafanyika kila siku pale shuleni kuanzia saa 3 asubuhi kasoro siku ya Jumapili kwa shilingi 20,000 tu za Kitanzania. Tembelea akaunti yao ya Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea pia website ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.